Nakuomba dadangu, sio unatoka saa dadangu. Dada, mimi mdogo wako mwenzio nakupenda dadangu. Napambana kwa ajili yako dadangu, natafuta pesa ili wewe upone. Sawa dadangu. Anyanyuka twende ndani dadangu.
Nilijua tu yani wiki hii kwa namna anavyotumia hela hizi Ken. Sasa cheki. Yaani mauzo ya wiki ndo haya. Hivi Ken anakuaje? Sasa ndo anafika.
Ah, vipi so?
Fresh. Umechelewa tena, si ndio? Hii ni kazi Ken. Sasa wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kuchelewa tu.
Oh, mwanangu leo nimechelewa kuamka kinoma yani.
Sasa kila siku ukiwa unachelewa hivi mnafanyaje kazi?
Wakati mwingine nao unapunguza malalamiko bwana, umekuwa mtu wa malalamiko kila siku rafiki yangu. Yaani wewe nikifika tu malalamiko hayaishi. Kwa namna hii tutapata vipi wateja tukiwa sisi wenyewe hatuna ushirikiano mzuri?
Kama ndani ya wiki tulitarajia tupate faida ya kiasi hiki, kwa mwezi faida ya kiasi hiki. Angalia ndani ya wiki kiasi ulichokipoteza na ndani ya mwezi kiasi ulichokipoteza. Faida tuwezi tukaiona Keni. Basi jaribu kuwa kama mtu mzima, utulie muda mwingine tufanye kazi.
Kwa shida nini? Yaani shida ni kwamba mimi nachelewa kufika ofisini au kwa sababu natumia hela?
Kwa hiyo unaona unachokifanya uko sawa.
Sasa tunatafuta hela ili iweje? Si tunatafuta hela ili tuzitumie au tunatafuta hela ili tuzifanyie nini? Mbona yani mimi tunafanya kazi tupate hela tutumie. Alafu wewe unataka nisitumie hela. Sasa inakuwa na maana gani kutafuta hela kwa sasa?
Ah, wewe unaona uko sawa, ya angalia, angalia. Yaani ndio mtu yote anakuja anamwambia ndo mauzo.
Wewe tufanye kazi bwana, acha mambo ya lawama. Lawama kila siku.
Ah, sema unazingua. Hiyo muda mwingine mtu unaweza kumuona kama anaongea ila unazingua.
Rebeka, Rebeka,
Abe mama.
hebu njoo bwana haraka.
Abe mama.
Si nilikwambia umpigie Ken simu?
Mama, nimempigia lakini hapokei.
Basi umfuate huko huko na ukamueleze kwa mamako mdogo amekwambia kama hutaki kwenda kumuona, akija kufa mzimu wake utakufuata popote ulipo.
Usiseme hivyo mama, unaniogopesha.
Nenda mfuate huko.
Sawa mama.
Toka nimeumwa muda mrefu, Ken hataki kuja kuniona. Hivi kweli?
Chakula changu hichi japokuwa ni kidogo, lakini kitatutosha wote.
Njoo ndani dada, chakula tayari kishaiva. Twende.
Kwa benki wamenichapa kwa 60,000.
Sasa benki mwangu ya nini mwangu? Mbona unapenda kuchezea hela hiyo? Haya 50,000. Wewe inabidi tu nikuzoee ndugu yangu.
50,000, 60,000 hiyo.
60,000. Unaona uko sawa?
Sasa naye sina kujua wewe kila anachokifanya kwako hakijawahi kuwa kizuri.
Wewe nenda bwana.
Super.
Oa.
Vipi hapo?
Wewe karibu.
Asante. Vipi Keni nimemkuta?
Keni yupo hapa kaingia sasa hivi naye alikuwa. Oa Keni. Njoo bwana, unaitwa kuna sister. Mtamia. Chapo na unafanya nini huko una external babu? Eti external power bank.
Lakini Keni, kwa nini umebadilika kiasi hicho?
Hii ndio shida ya undugu. Najua tu hamna kilichokuleta zaidi tu ni matatizo ya nyumbani. Sikia, wewe rudi tu nyumbani, mimi sina hela.
Hivi lakini Keni, unajua kwamba mama anaumwa sana.
Kwa hiyo kama anaumwa,
Wewe unafikiri pale nyumbani tuna msaada wowote zaidi yako Keni?
Kama anakufa hapo tu, yake itakuwa imefika. Mimi sina hela. Wewe rudi tu kamwambie mimi sina hela.
Hivi Keni, unaona huruma na ndugu zako?
Yangu naomba usiingilie mambo ya familia yangu.
Unakosea bwana.
Wewe nenda kamwambie mimi sina hela bwana.
Sema wasikia sisi. Na kiasi hapa nacho hiki si kitakusaidia. Bwana hiki hapa kidogo. Kitakusaidia hiki.
Asante.
Ah, msalimie mama huko.
Haya.
Mbona umechelewa sana kurudi?
Mama, unafikiri kule kazini kwake ni karibu? Ni mbali mama.
Umeonana naye?
Ndiyo, nimeonana naye mama.
Amekwambiaje?
Kutokana na ubize wa kazi mama, ndio maana ameshindwa kuja.
Kwa hiyo ubize wake wa kazi ndio ameshindwa mimi kuja kuniona?
Hapana mama, atakuja. Usiwe na hasira hivyo. Katoa hiki kiasi cha pesa kidogo kwa ajili ya dawa mama.
Kama hivyo sawa. Amesema atakuja lini?
Hajaniambia mama. Hebu twende ndani, usikae nje peke yako mama.
Yaani wewe mamako alipata hasara kukuzaa wewe.
Sawa, mwenyekiti wa mabinti wenye viburi. Mtoto wa kike huna hata heshima.
Ungekuwa unataka heshima ungeanza kujiheshimu kwanza wewe ndio ningefuata sisi tukuheshimu wewe.
Hapo ujue unanizoea sana. Wewe toka tumekutana unanizoea sana. Sasa nikakupata hapa nikakubatua makofi ujue.
Kama hiyo jeuri unayo njoo nipige.
Hivyo anachukulia poa, huyu nafikiri siwezi kuzabu.
Kama wewe mwanaume kweli njoo jaribu.
Unasikia sikia? Sasa na
Huyu ananizoea sana ujue.
mwanangu na wanawake hapa. Wewe achana naye mkao.
Wewe. Yule dogo mwanangu kila siku.
Sawa Keni, sikia mwanangu, narudi mara moja nisikilize.
Unaenda wapi?
Wewe nisikilize chap chap.
Wewe sikilizia hapo nakuja. Poa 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 poa. Mambo.
Poa.
Amani na pole, kwa sababu nimekuwa kama nina bahati mbaya kushuhudia mara kwa mara mkiwa mnagombana wewe na rafiki yangu. Kwa hiyo ningeomba unisamee tena kwa niaba yake.
Kawaida.
Ah, okay. Ila na kazawadi yaka nimekuletea, kama hutojali, sio kwa nia mbaya, na mimi nitafarijika kwa moyo wangu unapopokea zawadi hii.
Asante, nashukuru. Alafu kingine, nikiwa nafanya kazi huwa sipendi mazoea, sipendi usumbufu.
Okay, sawa, samahani kwa kusumbua, ila naweza nikapata namba yako? Namba yako ya simu.
Sina simu.
Okay, sawa. Baadaye basi, una siku njema.
Na kwako pia.